Sasa uzalishaji wa maji unafikia lita milioni 399, kama tunafanya milioni 400. Hizo lita milioni 400 bado hazitoshi kwa sababu tuna upungufu wa lita milioni 120. Na kazi hiyo inaendelea. Na wote mnajua Mheshimiwa Rais Mama Samia alipotoa pesa kununua vifaa vya kuchimbia maji. Tumenunua magari mengi tu, Mheshimiwa Waziri ataeleza hapa, ambayo kesho anazinduliwa na tunakabidhiwa. Mkoa wa Dar es Salaam utapata magari yasiyopungua 25. Ili kazi ya kuendelea kuchimba visima hivi kwenye maeneo ambayo yana maji mengi, yanafaa kwa kunywa na kwa matumizi mengine, yaweze kuingia kwenye mfumo. Mfumo maana kwenye mabomba yetu, ili mgao sasa wa maji hayo uende maeneo yote. Na leo asubuhi niliamka na message ya mdau mmoja wa Kariakoo, anasema Mheshimiwa, huko hakuna maji kabisa, nasikia unakwenda Tabata. Kwa bahati nzuri mkurugenzi wetu wa DAWASA na wataalamu wetu wametuhakikishia kwamba walianza kupuliza maji kuanzia juzi. Sasa mifumo yetu mpaka ijae, bomba likomae, alafu liende. Na kwa kuwa Kariakoo kuna magorofa marefu, inawezekana aliandika message yuko gorofani, lakini tumemhakikishia wananchi wa Kariakoo watapata maji, maeneo yote ya Ilala yatapata maji, Tabata kwa kisima kile kinaingia kwenye mfumo watapata maji. Na kwa bahati nzuri wameniambia tatizo si kubwa sana Tabata, na watakunufaika na eneo lile. Na nyie hapa kisima hiki ambacho kina wiki sasa, mmeeleza kutosha kwa maji ni maji kuingia ndani ya nyumba mpaka chooni, chumbani, ndio maji yanatosha, unaoga wakati wote. Lakini sisi mahitaji yetu angalau maji yafike kwenye mita angalau 400, ili ukitaka maji unachukua ndoo, unachukua unakuja. Lakini malengo yetu tuzalishe zaidi ya lita milioni 540 zile, tufanye milioni 550, milioni 560, na kazi hiyo nataka niwahakikishie wananchi tunaendelea nayo. Sasa nini kinatakiwa sasa? Nyie ambao mmeanza kupata mfumo huu, endeleeni kutumia vizuri, na tunaamini maji haya baada ya kuingia kwenye mfumo yatapanda na pale juu Kinondoni na mitaa yake yote huko Rusino, si wapi na maeneo mengine, ili maji yote yaweze kufika huko mpaka maeneo ya Kijitonyama na kwenda mpaka Mwenge na Ubungo mpaka Chuo Kikuu. Nataka maeneo haya yote maji yaweze kupatikana. Sasa wananchi, mtoe ushirikiano maeneo kama haya. Wako watu ambao hawapendi kuona jitihada hizi, sasa kuja hapa kuja kuchezea chezea. Lazima tuwe walinzi sisi wenyewe, tulinde maeneo haya. Lakini tumetoa maji lile bomba la nje kwa ajili ya malori. Isitokee mtu anakuja hapa anaanza kuosha ndoo, anaanza kuosha gari yake hapo. Kufanya hilo ni kupoteza kiwango cha maji cha matumizi yetu. Sasa hivi lazima tuwe makini na maji. Hali ya hewa hii, watu wa taasisi ya utabiri wa hali ya hewa bado hawajatuhakikishia vizuri kwamba tutaanza kupata mvua lini. Lazima tuwe makini na hivi vitu vyetu. Lakini nirudie tena kuhakikishia wana Dar es Salaam kwamba msisitizo huu na kazi hii ya kuchimba visima kwenye maeneo mbalimbali, tunarudi tena Kigamboni kwenye eneo kubwa lenye maji mengi ili yaingie kwenye mfumo yaweze kuja pia na huku Dar es Salaam, huku ng'ambo ya bahari.
Eneo lile la mto tunaona kabisa kipindi cha kiangazi mto unapungua. Mwenyezi Mungu ametujalia nchini kutupa mvua. Badala ya mvua kuwa maafa, mvua lazima iwe fursa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kesho tunakwenda kushuhudia mkandarasi anapenda kukabidhiwa ujenzi wa bwawa kubwa ambalo kipindi cha mvua zinaponyesha litavuna maji yale, hata mto ukikauka tutatumia bwawa. Wana Dar es Salaam na wanapwani waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Hili jambo lilikuwa la muda mrefu, changamoto yake ni ufinyu wa bajeti, lakini nyinyi mmefanya uthubutu mkubwa. Bwawa lile tunakwenda kujenga na litabaki historia katika taifa hili. Tuwapigie makofi mengi sana viongozi wetu.
Lilikuwa ni agizo la Waziri Mkuu na tumelitekeleza, na visima 160 vimeshaingia kwenye mfumo, zaidi ya lita milioni 29 zimeingia kwenye mfumo wa DAWASA. Na visima vitatu vilionekana havifai kwa maana vilikuwa vina chumvi na vingine vilikuwa vimeblock kwa sababu watu wametupia mawe. Na visima 15 viko kwenye wakati wa kuingizwa kwenye system kwa maana vimeshasafishwa na ubora wake unaonekana ni mzuri, kwa hiyo unaweza ukaingia. Pili, visima 19 ambavyo tuna uhakika Ndani ya siku hizi 2 mpaka 3 tutakuwa tumevikamilisha, na tunaangalia hali ya hivyo visima kama vina ubora wa kutosha kuweza kutumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za matumizi ya majumbani. Na tumeainisha maeneo ambayo kwa mfano Mbezi Msakuzi, Goba, maeneo yale ni mazuri kwa ajili ya kuchimba kisima. Kwa hiyo kama taasisi ambayo tunasimamia vyanzo vya maji, kwa kushirikiana na wenzetu wa DDCA tutachimba visima maeneo hayo kwa ajili ya wakazi kupata maji kwa ajili ya huduma ya wakazi maeneo hayo kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam.